Rika na vilevile kutoka tarafa hii ya Mpapura, eneo hili la hapa na maeneo ya jirani. Lakini ndugu zetu wanahabari walio mbele yetu vilevile wanafanya kazi kubwa, naomba watambue. Namalizia kwa kutambua kila mmoja aliyepo hapa leo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya utambulisho huo, naomba nikukaribishe tena mkoa wa Mtwara ambapo mwenge utakimbizwa katika njia yenye urefu wa kilomita 906.6 na kupitia jumla ya miradi 62 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 30 milioni 91 laki 937 630.77 ambapo uchangiaji wake umekuwa kama ifuatavyo: Serikali kuu bilioni 23.3, halmashauri shilingi bilioni 3.1, wananchi shilingi milioni 1.1, wahisani shilingi bilioni 2.7. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mtwara unatarajiwa kufanya kazi zifuatazo: kuweka mawe ya msingi miradi 22, kufungua miradi miwili, kuzindua miradi 12 na kuona pia kukagua miradi 27. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu, mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa imefanya shughuli mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Maandalizi yaliyofanyika kwa sasa ni pamoja na uhakiki wa maeneo ya utawala, kubaini idadi ya wapiga kura na vituo vya wapiga kura, ukaguzi wa vifaa vya kupigia kura ikiwemo masanduku ya kupigia kura, lakili na mihuri, pamoja na kuwasilisha majina ya waratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya halmashauri. Pia kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huu. Ni matarajio yangu kwamba mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024 zitawakumbusha wananchi kuhusu haki yao ya kikatiba ya kushiriki kuchagua na kuchaguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, katika msimu wa mvua wa mwaka 2022/23 mkoa wa Mtwara ulifanikiwa kupanda miti milioni 3,750,161, lakini kwa msimu wa mwaka 2023/24 wananchi wameongeza kasi ya upandaji wa miti ambapo jumla ya miti milioni 4,670,636 ilipandwa ikiwa ni sawa na ongezeko la miti 920,475 sawa na asilimia 80. Hii inadhihirisha kuwa wananchi wameanza kuelewa umuhimu wa upandaji wa miti na uhifadhi wa mazingira. Ni matarajio yangu kuwa kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru wananchi watapata fursa ya kujengewa uelewa zaidi kuhusu masuala mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira na hivyo kukabiliana vyema na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayokabili dunia, taifa na hata mkoa wetu kwa sasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, chini ya kauli mbiu isemayo zuia rushwa, kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara tunapambana kwa vitendo kuitokomeza rushwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa katika mamlaka husika pale tunapoona viashiria vya rushwa. Aidha, tunachukua hatua kwa kutumia vyombo vyetu kwa mujibu wa sheria pale yule mtu anapobainika kutenda vitendo vya rushwa. Aidha, tunashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu kwa kuwa tunafahamu kuwa tunayo haki na wajibu wa kushiriki na kushirikishwa kwa uwazi katika utekelezaji wa miradi husika. Niwahakikishie wageni wetu kuwa mkoa wa Mtwara uko vizuri katika kuhakikisha kunakuwa na uwazi wa fedha na miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa kwa kuzingatia ubora wa miradi husika pamoja na thamani ya fedha inayotumika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, UKIMWI ni tatizo jingine kubwa na athari na hatari linaloikumba taifa letu na mkoa wetu kwa ujumla.
Kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi mkoani kwetu Mtwara ni asilimia 2.8 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2022-23 na taasisi itwayo Tanzania Health Impact Survey. Hata hivyo, mkoa unaendelea kuimarisha jitihada zake za kuhakikisha maambukizi haya yanapungua kwa kutekeleza afua mbalimbali. Kwa kudhihirisha hilo, mkoa umefanya vyema katika malengo matatu yale ya 95 95 95 au 95 95 95 ya kidunia kadri ya malengo ya kitaifa, ambapo kati ya 95 ya kwanza ya kuhakikisha tunawafikia watu wengi zaidi kutambua hali zao, mkoa umefikia asilimia 98 kwa kuwafikia takriban watu 39,546 kutambua hali zao za maambukizi. Pia katika 95 ya pili ya kutoa huduma ya dawa na kufubaza virusi vya ukimwi kwa waathirika wa virusi vya ukimwi waliotambuliwa hali zao,